Mpenzi msikilizaji wa Simulizi Club, na kukaribisha katika mwendelezo wa simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Kichaa cha Mapenzi. Mwandishi wa simulizi hii ni Atuganile Mwakalile. Unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0714 44 34 33. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 21 75 23. Na pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Msimulizi wako ni mimi LevyZeVoice. Sehemu ya 8. Nuru hakujibu. Basi Mama Jafet kwa hasira akamzaba Nuru kibao cha nguvu sana. Na muda huu Nuru aliinama chini na kuanza kutapika mfululizo. Mama Jafet alimshangaa na kusema, "Sasa unatapika kwa nini wakati nimekupiga kawaida tu?" Ila Nuru aliendelea kutapika. Hii hali ilimfanya Mama Jafet kuwa mpole tu na kutafuta maji kwa ajili ya kumpatia Nuru, ambaye alikunywa yale maji na kujihisi vizuri kidogo, ila hakuweza tena kwenda kwenye shughuli zake zaidi ya kurudi kwao. Na huyu Mama Jafet akaenda kwake huku akijiuliza maswali mengi sana kwenye akili yake. Mama Jafet alivyofika nyumbani tu alimkuta binti yake Martha akiwa anafagia uwanja. Basi akaanza kumwambia, leo mwanangu alitaka kunipata makubwa. Muda huu mama yako ningekuwa nipo jela. Imekuwaje mama? Nimeondoka hapa hai hai mwanangu kwenda kumfuata Nuru kwao, ila nilikutana naye kabla sijafika kwao. Nikaanza kumuuliza kwa ukali, ila akagoma kunijibu. Nikamzaba kibao. Lo, Mungu wangu, sijui ana pepo gani yule jamani. Hizi familia za kichawi hizi, lo. Akaanza kutapika jamani. Nikasema leo nimeisha mimi. Alitapika mfululizo mwanangu. Ikabidi nikatafute maji na kumsaidia pale chini. Nikamnawisha na maji mengine akanywa. Kisha amerudi kwao. Hapa nilipo sina hamu kabisa. Simfati tena yule binti. Yaani tena simfati, lo. Wana mapepo wale kwao jamani. Kisha Mama Jafet akaingia ndani na kumwacha Martha hapa nje akiwa anatafakari tu ile tukio ambalo mama yake ameenda kulifanya. Kwenye mida ya saa 4 asubuhi, Jafet alikaa pamoja na mjomba wake wakiongea baada ya kupata kifungua kinywa.
Jafet mpwa wangu, bado niendelee kusisitiza hili swala kwako. Kwa kweli yule Monica ndiyo mwanamke. Ukisikia mwanamke ndiyo yule.
Jafet alitabasamu kidogo kisha akamuuliza mjomba wake.
Mjomba, kwa nini? Hebu ona lile tukio la jana. Tukiachana na lile tukio la mwanzo, ni ambavyo amenisalimia. Yaani ni mtoto aliyetunzwa akatunzika, ni mtoto aliyelelewa akaleleka yule. Humu ndani mimi nilikuwa nalalamika kwenda kununua chakula, maana shangazi yako kaondoka na hata sina wa kunipikia tena. Yeye akasema anaomba atupikie chakula. Sawa, akatupikia chakula. Uwi, ni chakula kitamu sijapata kufikiria. Halafu alivyo mstaarabu ameenda kuosha hadi vile vyombo, maana ukajua wazi humo kuna wanaume na kuosha vyombo kwa wanaume ni tatizo. Kwa kweli yule mwanamke bwana, yule ni mwanamke na nusu, anajielewa sana mwanangu. Kama unatafuta mke wa kuoa basi ni yule Monica, yule ndiye anakufaa mwanangu.
Jafet akatingisha kichwa na kucheka tu, maana Monica ni rafiki wa Jennifer. Yaani alijua wazi swala linalosemwa na mjomba wake haliwezekani kwake. Kisha Jafet alijiandaa vizuri ili akaangalie kwa makini na ajue ni masomo yapi ambayo hakufanya vizuri na anatakiwa kuyarudia. Basi Jafet alipoenda kuangalia vizuri hadi akajisonya, maana hakukuwa na somo hata moja ambalo alikuwa amefeli. Hadi akayakumbuka maneno ya Nuru. Mimi huwa nakuombea siku zote, alitingisha kichwa chake na kusema.
Kweli Nuru huwa ananiombea siku zote, yaani licha ya kufanya mitihani katika ile hali, ila bado sijafanya vibaya.
Basi akataka kumpigia simu Nuru, ila akakumbuka kuwa alipigiwa simu na rafiki yake John kuwa amefeli. Akaamua kumpigia simu John na kumuuliza vizuri.
Wewe jamaa, ndio nini hiki ulichonifanyia? Kwani vipi? Si umesema nimefeli wewe? Ndio. Mbona sijafeli sasa? Mimi niliambiwa na demu wako Jeni, ndio ikabidi nikupe taarifa. Mjinga sana wewe.
Kisha Jafet akakata ile simu na kutaka kumpigia simu Nuru, ila simu yake ikaanza kuita na alikuwa anapiga ni Monica. Basi Jafet akapokea hii simu.
Ndio Monica.
Mambo vipi?
Poa, ila walinidanganya kuwa nimefeli. Ujue ndio maana nimerudi mjini ili niwahi kufanya SAP. Kumbe ni wajinga hawa.
Oh, pole sana. Mimi nipo hapa kwa mjomba wako. Njoo utanikuta na tutaongelea hayo. Basi Jafet alipokata simu hakuendelea na swala la kumtafuta Nuru, bali moja kwa moja aliamua kurudi kwa mjomba wake. Na kweli kabisa Jafet alimkuta Monica akiwa pale nyumbani kwa mjomba wake. Akamkaribisha vizuri sana huku akimwambia,
Sasa Monica, hata kunitaarifu kuwa unakuja?
nilishindwa, si unajua mara nyingi nakuwa na Jennifer na anakusaka balaa.
Ananitafutia nini sasa? Alafu yule demu ni mjinga sana. Kwa kweli mimi simtaki tena Jeni.
Monica akamwangalia kwa makini na kumuuliza, kwani wewe Jafet humpendi Jeni?
Simpendi ndiyo. Siwezi kumpenda mwanamke malaya mimi. Mwanamke hajitambui wala hajielewi. Siwezi kumpenda kabisa.
Ila yeye anakupenda sana na anategemea kuwa wewe utakuja kuwa mume wake.
Hapana. Tena hapana kabisa. Akaolewe tu na huyo Salimu wake, awe mke wake mdogo. Mimi simtaki kwa kweli. Wewe kuna chochote unajua kuhusu matokeo yangu?
Ndiyo, najua. Ni Jeni alifanya vile ili wewe uweze kurudi mjini. Na sio kwamba angeshindwa kuja kwenu, angeweza kabisa, ila Jeni alikuhitaji mjini.
Na matokeo ya Jeni yakoje? Maana yule huwa hasomi wala nini. Vipi matokeo yake?
Jeni hajawahi kufeli na huwa anafaulu sana. Ni ngumu sana mtu kama wewe kufikia ufaulu wa Jeni. Kwa hiyo usifikirie kabisa kuhusu Jeni kufeli. Kwa ambavyo alikuwa akiongea ongea na Monica, kwa sasa Jafet alianza kufahamu vitu vingi sana kwa Jennifer. Mjomba wa Jafet alirudi na kumkuta Monica akiwa hapa. Kwa kweli alifurahi sana na kumhitaji awapikie chakula kama jana. Wala Monica hakubisha, kwani aliingia jikoni na kuanza kuandalia chakula ambacho walikula na kufurahi sana. Na baada ya hapo aliosha vyombo na kuaga. Kwa hiyo Jafet aliamua kumsindikiza kama ambavyo alifanya siku ya jana. Kwa kweli mjomba wa Jafet alizidi sana kumpenda Monica. Hadi muda huu alichukua simu na kumpigia mama yake Jafet, ambaye kwa muda mfupi tu alipokea hii simu.
Dada, sasa huku mjini kuna binti anaitwa Monica. Yaani huyu binti anamfaa sana Jafet kwa 100%.
Kivipi mdogo wangu?
Yaani huyu binti ndio anafaa kuwa mke wa Jafet dada.
Sasa Monica tena na sio Jennifer?
Mimi simjui Jennifer, ila huyu Monica nimetoa baraka zangu zote awe na Jafet.
Ngoja tutaona. Mama Jafet aliitikia tu hivi, maana tayari yeye alishampenda sana Jennifer na aliona kuwa Jennifer ndiye mwanamke ambaye anafaa kuwa na mtoto wake Jafet. Usiku wa leo mjomba wa Jafet alimsisitiza Jafet kuwa Monica ndiye mwanamke ambaye atamfaa kuwa naye kwenye maisha, tena akampa na ahadi kabisa.
Tena mjomba, naomba nikuahidi hivi, kama ukimaliza chuo na kuamua kumuoa huyu binti, basi gharama zote za harusi nitashughulikia mimi. Sijui posa nitashughulikia mimi. Tena nitakutafutia kazi mimi mwenyewe. Kwa kweli nimependa sana huyu awe mke wako, hata sihitaji kumfahamu yeyote yule. Mimi nimependa huyu ndiye awe mke wako.
Jafet alicheka tu, maana alishindwa kumwambia ukweli mjomba wake kuwa huyu Monica ni rafiki wa damu na msichana ambaye alikuwa na mahusiano naye, yaani Jennifer. Basi walikaa na kuongea mambo mengi huku wakipanga mambo mbalimbali, kisha wakaamua kwenda kulala. Jafet akiwa chumbani aliona kuna umuhimu mkubwa sana wa kufahamu Nuru anaendeleaje, maana hakuwasiliana naye kabisa toka amekuja mjini. Basi akachukua simu yake ili ampigie Nuru, ila kabla hajapiga simu yake ikaanza kuita. Alipoangalia akaona ni Monica, kwa hiyo akapokea hii simu na kuongea naye. Vipi Jafet, umeshalala nini?
Hapana, bado sijalala. Ila ndio nilikuwa najiandaa kulala.
Jennifer hajakutafuta?
Sipokei simu zake, sihitaji kuwasiliana naye kabisa.
Oh, naona umeamua kweli Jafet.
Ndio, nimeamua. Sihitaji kabisa kuwasiliana na huyo kiumbe.
Aha. Ah, kwa hiyo una mpango gani sasa?
Mpango upi Monica?
Huhitaji kuwa na mwanamke? Yaani itakuwaje wakati umeshaachana na Jennifer?
Hapana, kwa sasa sihitaji kuwa na mwanamke.
Oh, sawa, ni vizuri. Basi mimi nitakuwa nakupa company. Tutakuwa tuna chati, tunaongea, maana sihitaji kabisa kuwa na mwanaume pia.
Kwa nini sasa?
Historia ni ndefu sana. Siku nikipata muda vizuri nitakuelezea rafiki yangu. Hivi nikuite rafiki au niendelee kukuita shemeji?
Niite rafiki tu, simuhitaji tena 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 huyo Jeni.
Basi leo Jafet aliwasiliana kwa muda mrefu sana na Monica hadi usiku mkubwa na kuagana tu kuwa ni muda wa kulala. Baada ya wiki kama 3 hivi kupita, kulikuwa na mawasiliano makubwa sana kati ya Jafet na Monica, na alijisi furaha sana kuwasiliana na Monica. Ikawa ni pamoja na Monica kwenda mara kwa mara pale kwa mjomba wake Jafet, kitu ambacho kilimfanya mjomba azidi kumsifia sana Monica. Siku ya leo wakati Jafet yuko peke yake nyumbani kwa mjomba wake, alipigiwa simu na alipoangalia akaona ni Nuru. Kwa kweli hata yeye binafsi alijihisi vibaya sana, kwani hakumpigia kabisa Nuru. Basi akapokea hii simu na kuongea nayo. Jafet, unaendeleaje huko mjini?
Salama kabisa. Na wewe unaendeleaje?
Nina tatizo kidogo.
Una tatizo? Tatizo gani Nuru?
Ila usijisikie vibaya Jafet. Mimi nimeenda hospitali na nimegundulika kuwa ni mjamzito.
Da, una mimba yangu Nuru?
Ndiyo Jafet, nina mimba yako.
Sawa, naomba usipaniki wala nini. Hilo ni jambo la neema sana Nuru, wala usiwe na wasiwasi. Mimi mwakani tu namaliza chuo na nitakusaidia katika malezi.
Oh, asante sana Jafet.
Usijali, ila tuendelee na swala letu lile lile la kutunza siri Nuru. Sihitaji familia yangu ijue kitu chochote.
Ila familia yako inanitukana sana Jafet. Sijui wakiona nina mimba itakuwaje.
Usijali maneno yao, ona kama wanakupigia kelele tu Nuru. Usiwe na wasiwasi kabisa, nipo pamoja na wewe.
Basi Jafet aliongea sana na Nuru na kukata simu huku akisema mwenyewe.
Du, Nuru ana mimba tena? Sijui itakuwaje, ila itakuwa hivyo hivyo tu, hakuna namna.
Akatulia kwa muda, ila akapigiwa simu na Monica na kuipokea hii simu. Jafet, unaonaje kesho tukienda ufukweni? Si unajua karibia tunafungua chuo?
Najua ndio Monica, itakuwa ni vizuri sana, maana sijaenda ufukweni muda mrefu sana.
Sawa basi, twende ufukweni kesho. Basi wakakubaliana, na pale Jafet akakata ile simu huku akiwa na mawazo kiasi. Siku ya leo kama ambavyo Jafet alipanga na Monica, basi aliamua kwenda kukutana naye ufukweni, na walifurahi kuonana na kukaa huku wakizungumza, ambapo Monica alimuuliza Jafet swali. Jafet, hivi kijijini kwenu hujaacha mwanamke kweli? Kabla Jafet hajajibu hili swali, Alishtukia tu kuona Monica akizabwa kibao cha nguvu sana, na alipoangalia akamwona Jennifer amesimama huku akiwa na hasira sana usoni. Ilibidi Jafet asimame pale, hata Monica alisimama pia, ila Monica alizabwa kibao kingine na Jennifer. Ikabidi Jafet amzuie kidogo Jennifer katika kumpiga Monica. Hapo Jennifer akamwangalia Jafet na kumuuliza, hivi mimi unanijua vizuri Jafet au unanisikia tu? Monica na yeye akamwambia Jennifer, ila rafiki yangu jamani, umenipiga tu hata hujui kinachoendelea. Ni kitu gani kinachoendelea? Unadhani siku zote sijui kuwa unamtamani shemeji yako? Wewe mjinga! Kila mwanaume wangu lazima umtamani. Una shida gani wewe Monica? Sikuwa namtamani shemeji, hata leo nilichokuwa naongea naye hakihusiani na mahusiano kabisa. Toka mbele ya macho yangu Monica, nakwambia toka muda huu, sitaki hata kukuona. Basi Monica akaondoka zake. Kisha Jennifer akamshika mkono Jafet na kumwambia, sasa tunaondoka wote, mguu kwa mguu hadi kwa mjomba wako.
Hivi Jeni, huwa unadhani mimi ni mtoto au kitu gani?
Jennifer akacheka kidogo na kutingisha kichwa, kisha akamwambia Jafet, nadhani unijui vizuri. Nenda kauliza watu wote wanaonijua vizuri, ila kabla ya kuuliza usiende na mimi kwa mjomba wako, alafu ndio utajua akili zangu. Jafet alimwangalia sana Jennifer, ila alikuwa akitetereka sana. Ila jambo lingine akaona ni vyema tu kwenda naye kwa huyo mjomba wake, ili hata mjomba wake atambue kuwa Jennifer ni mwanamke wa aina gani, hata akiwa anaelezwa na mama yake. Jafet alifika nyumbani kwa mjomba wake akiwa na Jennifer, na alimkuta mjomba wake akiwa ndani. Basi waliingia pale na kumtambulisha Jennifer.
Huyu mjomba ndio anaitwa Jennifer.
Mimi ni Jennifer, ndiyo mwanamke ninayempenda sana Jafet, na nimejitolea nusu ya maisha yangu kwa Jafet. Mjomba wa Jafet alimwangalia sana na kumuuliza,
Hivi si ni wewe ndiye kipindi kile ulipiga simu ukasema kuwa una mimba ya Jafet?
ndiyo, ni mimi, ila mimba ile ilitoka na ndio tunataka kutafuta mimba nyingine. Mjomba alitulia kwanza akimwangalia, kisha akamuuliza Jafet.
Mbona umeleta watu wasiokuwa wastaarabu Jafet?
Jennifer akajibu, mimi ni mstaarabu sana, ila ni mstaarabu kwa mtu anayeonyesha ustaarabu kwangu. Tatizo kuwa huyu Jafet ameshanichafua sana kwenu, na ndio maana naonekana sio mstaarabu. Ila ukiishi na mimi mjomba, kwa hakika utanipenda. Mimi ni binti mstaarabu sana kuliko wote duniani. Kwa kweli mjomba wa Jafet hakupenda hata hiyo ongea ya Jennifer kabisa. Aliamua kuinuka tu na kwenda chumbani kwake. Siku ya leo Jennifer aligoma kuondoka hapa nyumbani kwa mjomba wake Jafet, kwa hiyo alilala hapa hapa. Yaani Jafet alijihisi vibaya sana. Asubuhi ya leo Nuru alitafutwa na mama yake ambaye alienda kumwamsha kisha akaanza kuongea naye. Hivi Nuru, una matatizo gani mtoto wangu? Unajua siku hizi sikuelewi kabisa, una shida gani wewe? Mbona nipo kawaida mama. Upo kawaida wapi? Unaamka saa 6 mchana kweli kabisa Nuru? Ni wewe jamani? Unalalalala tu kila muda, yaani hueleweki kabisa. Ulikuwa unaendelea vizuri na biashara zako, ila sasa hivi hakuna kitu. Nuru, unadhani ni nani atamlea mtoto wako Neema kama wewe utashindwa kujiongeza? Una shida gani Nuru? Nipo sawa mama. Mimi ni mama yako. Tena nimeshaanza kuwa na mashaka na wewe. Sikuelewi kabisa. Nuru ikabidi amwonyeshe mama yake kuwa anajiweza bado. Basi akainuka na kwenda kuoga, kisha kuondoka hapa nyumbani kwao, ingawa aliuona mwili wake kuwa umechoka sana. Jennifer alikuwa ameshaondoka, basi Jafet alianza kuambiwa na mjomba wake kwa ukali sana.
Jafet, hii sio gesti. Sitaki kabisa swala lililofanyika jana kwenye nyumba yangu. Naomba unisamehe mjomba. Nikusamehe kitu gani? Kwanza unanipa kichefuchefu tu. Nakwambia hili jambo likijirudia, Jafet, utapaona hapa nyumbani kwangu kituo cha polisi. Simtaki yule mwanamke, simtaki kabisa tena. Ni mwisho kumuona hapa. Nimemaliza.
Kisha mjomba wake akaondoka huku akionekana kuchukizwa sana. Hata yeye mwenyewe binafsi hakupenda kabisa tabia iliyofanywa na Jennifer.
Siku ya jana, ila tu hakujua namna ya kumzuia. Martha akiwa anatoka sokoni alimkuta Nuru amelala chini ya mti, yaani amelala kabisa akiwa hana habari hata moja. Ni Martha tu aliyeenda kumshtua pale Nuru alipokuwa amelala. Mbona umelala hapa Nuru? Nuru alikaa vizuri na kumjibu Martha, ah, nimechoka tu. Kisha Nuru akaangalia kikapu cha Martha na kuona kilichomo, basi akamuomba pale, naomba kidogo hiyo karoti nitafune. Martha hakukataa, alichukua karoti moja na kumpatia, ila Nuru alivyotafuna tu kidogo akaanza kutapika. Yaani alitapika sana hadi Martha mwenyewe alimuonea huruma, huku akimwambia, ila dada Nuru, si uende tu nyumbani kwenu kuliko kukaa hapa njiani. Inaonyesha unaumwa sana wewe. Pole sana. Nuru alijitahidi tu hapa na kuinuka na kuelekea nyumbani kwao, ila yeye mwenyewe alijua ni kitu gani ambacho kinamsumbua. Muda huu Jafeti alipigiwa simu na mama yake na kuanza kuongea naye. Mmeshafungua chuo au bado uko kwa mjomba wako?
Bado nipo kwa mjomba mama, chuo tunafungua wiki ijayo.
Oh, sasa habari ya huku ni kuwa Nuru wako ni mgonjwa sana. Anajitapikia tapikia tu ovyo. Yule binti jamani, hadi kichefuchefu. Jafet alishindwa hata kumjibu mama yake, ila alijihisi vibaya sana katika moyo wake. Hata moyo ukamuuma sana. Wakati anamalizia kuongea na mama yake, alifika Jenifa tena pale nyumbani kwa mjomba wake Jafet. Kwa kweli Jafet hakumtaka Jenifa hapa, ila Jenifa alikata kabisa kuondoka. Yaani hiki kitu kilimkera sana Jafet. Hadi mjomba wake anarudi alimkuta Jenifa akiwa hapa, na alikataa pia leo kuondoka. Kwa hiyo alilala hapa hapa na kumfanya mjomba wake achukie sana kwa hili swala. Palipokucha tu baada ya Jenifa kuondoka, mjomba akamwambia Jafet kwa ukali.
Sasa sihitaji kukuona hapa. Tafadhali nenda katafute pa kuishi. Sasa mjomba, nitaenda wapi wakati chuo hadi wiki ijayo? Nitaenda kuishi wapi mjomba? Sitaki maswali Jafet. Jana nilikuonya kuhusu huyu mwanamke wako, ila hukutaka kusikia kabisa. Naomba uondoke hapa tena leo. Sihitaji kukuona hapa. Acha tu dada aone mimi mtu mbaya, ila siwezi kufanya nyumba yangu kuwa gesti. Mnaniwekea laana kwenye nyumba yangu. Sitaki huo ujinga kabisa. Naomba uondoke. Da, mjomba, sina hata hela.
Mjomba wake alitoa noti 5,000 na kumpatia, kisha akamwambia.
Shika hii 5,000. Sihitaji kukuona hapa Jafet. Naenda chumbani, nikitoka nikute umeondoka. Nahitaji kufunga nyumba yangu. Sitaki ujinga wako kabisa mimi.
Jafet hakuwa na namna ya kufanya zaidi ya kukubali kuondoka tu hapa nyumbani kwa mjomba wake. Jafeti hakuwa na namna kwa muda huu. Ikabidi tu amtafute rafiki yake John na kwenda kukutana naye ili ajue namna ambavyo atamsaidia. John alimpa pole huku akimwambia.
Unadhani mimi nitakusaidiaje mtu wangu? Na ninaishi kwa ndugu pia. Sina makazi hapa mjini kabisa. Do, sasa nitafanyaje mimi? Yaani wewe jamani, unajua kuna muda unanichekesha sana. Hivi unajua hiyo simu unayotembea nayo ni simu ya bei gani? Uza simu hiyo, tafuta chumba maeneo ya bei rahisi, uanze kuishi hapo. Natumai hata akili yako itakaa sawa. Hivi unadhani kupata mteja wa simu ni rahisi hivyo? Na kuanza maisha unadhani ni rahisi sivyo? Ndiyo, mbona rahisi tu. Kila kitu ni kuamua. Au la, ukiuza simu unaweza kuomba geto la masela ukajisitiri kidogo kwa wiki, huku unapata chakula kwa pesa yako. Jamani, unadhani ni rahisi hivyo? Mimi na masela wapi na wapi? Mimi na masela wapi na wapi? Mbona sikuelewi ndugu yangu? Haya maisha mimi nitafanyaje? Ngoja tutafute mteja. Sawa? Tutafute mteja kwanza, alafu ndio tutafikiria cha kufanya.
Basi kwa muda huu wakaanza kutafuta mteja kwa ajili ya simu aliyokuwa nayo Jafet, ili ajaribu kupata pesa za kumsaidia kwa hiki kipindi kwanza.
Kwa kweli hali ya Nuru haikuwa nzuri sana, maana alikuwa akitapika sana hadi akaishiwa nguvu kabisa. Ikabidi mama yake ampeleke hospitali ambapo walimlaza na kumwongezea maji. Basi Nuru alimwomba daktari hapa, tafadhali usimwambie mama yangu kama nina mimba.
Pole sana binti. Ina maana umebeba mimba bila kutarajia?
Ni kweli, ila sina cha kufanya maana tayari nina mimba.
Cha kufanya kipo. Inawezekana ukaitoa hiyo mimba.
Kutoa mimba?
Ndiyo. Sasa utaificha familia yako hadi lini? Watajua tu, maana tumbo litakuwa hilo. Mimi naweza kukutoa hiyo mimba kwa gharama nafuu kabisa.
Mimi sina hela kwa sasa. Unadhani itakuwaje?
Si una simu wewe? Utauza hiyo simu yako na utapata hela ya kunipa mimi. Nahitaji kukusaidia tu, na hili jambo linatakiwa lifanywe mapema kabla hiyo mimba haijakomaa sana, maana itakuwa ngumu na gharama itakuwa kubwa. Inaonekana hiyo mimba haijakupenda kabisa, kwa hiyo cha muhimu ni kuitoa hiyo mimba.
Ngoja nifikirie. Yaani swala la kutoa mimba lilimchanganya sana Nuru hadi hakujihisi amani kabisa kuwa atoe ile mimba. Basi muda huu Nuru aliamua kumpigia simu Jafet, na muda mfupi tu ilipokelewa. Jafet, mimi naumwa, nipo hospitali, nimelazwa.
Du, pole sana Nuru.
Kwa kipindi hiki sitakuwa hewani.
Kwa nini?
Nauza hii simu kwa ajili ya kujitibia.
Hapana Nuru, usifanye hivyo tafadhali. Usiuze hiyo simu.
Naumwa Jafet.
Naelewa, ila umelazwa wapi? Usiuze simu Nuru, tafadhali. Najua utapona tu.
Nimelazwa hapa kwenye zahanati binafsi. Nuru aliongea kwa uchungu sana, ila alimwitikia tu Jafet kuwa hatouza simu, ila bado alikuwa akitafakari kuwa aache au auze, ukizingatia ni kweli hii mimba inamsumbua sana. Ilikuwa kwenye mida ya saa 2 usiku wakati mjomba wa Jafet akiwa ametulia ndani kwake akasikia mlango wake ukigongwa. Basi akainuka kwenda kufungua na kumkuta Jennifer ambaye aliingia tu humu ndani na kujikalisha kwenye skochi. Mjomba alitikisa kichwa kwa kusikitika sana na kumwambia Jennifer,
Hivi ni ustaarabu gani huo? Unaingia nyumbani kwa mtu bila salamu?
Jafet yuko wapi?
Hiyo ndio salamu? Nimemfukuza mjinga mwenzio. Hii ni nyumba yangu na sio gesti hii. Kafanyeni uchafu wenu huko na sio hapa nyumbani kwangu.
He, kumbe una roho mbaya hivyo wewe. Kwa hiyo umemfukuza ameenda wapi sasa?
Mtafute umuulize.
Jafet hapatikani hewani.
Hiyo wala hainihusu. Naomba uende.
Mimi siwezi kuondoka bila kumwona Jafet hapa. Kwa kweli mjomba alishikwa na hasira sana, hata kutaka kumpiga Jennifer, ila alifikiria jambo lingine na kuona kuwa hii ni kesi tu. Basi akaamua kwenda chumbani kwake kufikiria namna ya kumwondoa huyu binti hapa. Kwenye mida ya saa 12 asubuhi, wakati Nuru akiwa bado hapa hospitali, dokta alimtafuta tena na kumwambia.
Leo tunakuruhusu kurudi nyumbani binti. Sasa inakuwaje na hiyo mimba?
Nuru hakuwa na jibu la haraka. Basi dokta akamwambia.
Naenda ofisini. Kwenye mida ya saa 2 asubuhi hii naondoka. Kwa hiyo wewe utanipa jibu mapema, maana nikishaondoka ni basi tena.
Kisha dokta akaondoka zake. Basi Nuru alibaki akiwaza sana kuwa afanye kitu gani, ila aliamua tu kuinuka kitandani ili aende kumfata huyo dokta, maana kwa sasa alikuwa akiendelea vizuri. Nuru alipotoka nje tu ya hii wodi, alishangaa kumwona mtu ambaye hakumtarajia kabisa kumuona. Unadhani Nuru amemwona nani? Usikose kusikiliza sehemu inayofuata.